Jibu la Hamisa Mobetto limewashangaza sana mashabiki zake na watu wa karibu, ikiwemo watu ambao wamekuwa pia wakifurahishwa na mengi ambayo anayafanya kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye upande wa mitindo. Na juzi hapa unakumbuka kile ambacho kilifanyika mara baada ya Hamisa kuonekana akiwa amevalia gauni lake ambalo mle ndani pia kulikuwa kuna kijisketi fulani hivi. Hili vazi bwana, sijajua tuliite vipi, lakini ni vazi ambalo kilitizama mbele hivi kama gauni, nyuma kama sketi hivi, na Gigy Money alisema eti ni kama overall hivi la gereji. Bana, sio kesi. So leo pia Hamisa ametoa majibu juu ya maneno yote ambayo yanaendelea. Nayo furaha pia kuwa na majibu haya hapa hapa ambapo nitapita nayo moja kwa moja, lakini pia najua wewe unaweza ukanitumia ujumbe wako tukazungumza juu ya hiki ambacho Hamisa amekizungumza. Najua pia watu wengi walikuwa hawategemei. Unajua Hamisa amekuwa mzito kidogo kujibujibu hizi tuhuma pale ambapo mtu anakuwa anamnanga, naweza nikasema hivyo, lakini amekuwa na uzito fulani hivi wa kuchambana. Bwana, inabidi tujue pia ili Hamisa kwenye swala zima la kuchambana bwana amekuwa mzito fulani hivi, sio kesi. Bana, najua pia yaliyokuwa yanaendelea hapa katikati. And jana nimeona pia kuna watu wanasema kwa mtu kama Gigy Money, kwa sababu huyu nakumbuka amekuwa kama ndio celebrity wa mwisho hivi kumdisi Hamisa Mobetto. Watu wakasema mnamwendekeza hivi Gigy kwa kumuita msema ukweli, anajikuta anataka kumwongelea kila mtu vile ambavyo yanaweza. Na hapa katikati pia aliweza kutrendi mara baada ya kuwaongelea vibaya wadada wenye maduka hapa mjini, akidai kwamba wanatupiga, wakidai kwamba wanaenda Dubai, wanakula mabata, wanalala vyumba vya milioni 5 kwa siku wakienda Dubai, na wanatujuza kwamba hela ambazo wanazitumia ni zile faida ambazo wanazipata kupitia maduka yao. Hapo nimekukumbusha nyuma kidogo ujue kile ambacho kimekuwa kikifanyika. So watu wengi walidai pia kwamba ni kama Gigy amekuwa anaachwa sana, so walipata nafasi, ukipita kwenye ukurasa wa Hamisa, lakini pia Gigy Money mara baada ya kuzungumza hicho kizungumzo akisema Hamisa alitakiwa kujibu baada ya yeye kupigwa disco kuhusiana na vazi lake ambalo alitaja pesa fulani hivi nyingi kidogo, na watu wakasema muongeza masifuri bwana, lakini Gigy alisema eti ni kodi ambayo inapatikana maeneo ya Kariakoo, sio vile ambavyo Hamisa alitupanga kwamba mzigo umetokea nje na dola ndo zimehusika pia kuupata ule mvazi, au vipi bwana? Na akitujuza pia kwamba mbona ni kama overall fulani hivi. Basi sio kesi, hebu nikupitishe kwenye kile ambacho Hamisa ameishia na sisi, ikiwa kama jibu pia la wale wote ambao wamekuwa wakimpiga diss, na nafikiri pia utanielewa baada ya mimi kupita na hiki hapa. Ikiwa pia wewe ni moja kati ya mwanadada ambaye una ndoto zako za kufanya urembo, one day una wish kuwa mtu maarufu, una vitu vingi pia vya kujifunza kwenye hili soko, kwa sababu maneno ni mengi, unataka kujua namna ya kudili na hizi mambo hivi na vile mambo yanavyokwenda. Sasa bwana, acha nipite na kile ambacho au vipi. Hamisa bwana, kuhusu utofauti wake na mastaa wengine, ametujibu kwamba anazingatia mambo haya yafuatayo. Anasema hivi nikimnukuu, mimi huwa siingilii, anasema mimi huwa siangalia watu wengine, naangalia mimi wa jana na mimi wa leo. Nikiona sina improvement yoyote najitahidi niwezavyo ili niwe na mabadiliko. I look at myself more zaidi ya watu wengine, sifahamu ya watu wengine kwa sasa. I am more confident. Anasema pia najiamini zaidi, niko tofauti, nimerefuka zaidi. Afu hapa chini alimalizia kwa kucheka. E bana, jibu la Hamisa wengi wanasema amejibu kiutu uzima zaidi, na mwishoni amecheka kwa kumalizia amerefuka zaidi. Sasa sijui ya kina Nyundo huko hali ni gani? Anasema kuhusu tofauti, anasema mimi huwa siangalia watu wengine, najiangalia mimi wa jana na mimi wa leo. Nikiona sina improvement yoyote najitahidi niwezavyo ili niwe na mabadiliko. I look at myself more zaidi ya watu wengine, sifahamu ya watu wengine kwa sasa. I'm more confident.
Anasema najiamini zaidi, niko tofauti, nimerefuka zaidi. Hapa chini amecheka, akimalizia kucheka yani ha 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 oi. Jama jama, nafikiri ina sound sana hii hapa, and that's why pia nimesema if unataka siku moja wewe pia kuwa celebrity, you are unataka kujifunza pia watu wanaishi vipi na hizi mambo za kimaarufu kupitia mitandao zetu za kijana jamii. Hasa kumbe nini cha kufanya zaidi? Niandikie ujumbe wako kupitia Hot Chamber sasa hivi, na unaambia unaitazama kutokea wapi na una enjoy pia na haya mazuri sasa hivi ukiwa umetulia kutokea maeneo gani. Kama ni +254 Kenya inapendeza ile kinoma noma, +256 UG inakuwaje? Bila kusahau kwa ndugu zangu kule Rwa pamoja na Bro, inapendeza ile kinoma noma. So make sure that tunatumia na ujumbe na tunaenda sawa pia. Hiyo itakuwa imesound ile kinyama. Kama unamkubali pia Mobetto Hamisa kwa kile ambacho anakifanya, embu mtie moyo kidogo bwana. Sasa kumbe nini kazi ni wako? Je, mimi naitwa Samba na side out video hapa mpaka baadaye baadaye fulani.